Wa mvua umeshawadia. Nimewaiteni hapa kwa sababu nyinyi nawaamini. Huu ni muda wa kumfuata mwanangu Moana katika ufalme wa Gansiri, na inatakiwa twende wote. Siwezi kwenda peke yangu. Mnapokuwa mmenyamaza inamaanisha hamwendi au mnaenda?
Malkia, Gansiri tena? Unafahamu fika himaya ile imejaa uchawi na sisi tumepigwa mwiko kufika katika himaya ile. Hapana Malkia, sisi hatuwezi kuambatana na wewe.
Hata mimi naungana na mwenzangu. Hatuwezi kuongozana kwenda katika ufalme wa Gansiri. Ufalme wa Gansiri umetupiga mwiko kufika pale.
Malkia, mimi nitakwenda pamoja na wewe. Tutaenda huko wote. Mimi siogopi uchawi wala siogopi kifo. Tutaenda pamoja Malkia. Mimi ni mtiifu kwako.
Safi sana binti yangu. Tutaenda mimi na wewe pamoja na mlinzi.
Malkia amewasili na nadhani kabla hajaja hapa ujumbe wake uliupata. Amekuja kumchukua mwanaye Moana.
Oh, ujumbe wake nishaupata na nimemfundisha kama mama anavyopaswa kumfundisha mwanaye. Dada, hapa ni nyumbani. Utakapojisikia kukaribia karibu.
Ni muda wa kurejea nyumbani mwanangu.
Sawa mama.
Mwanangu, nimekuleta sehemu hii, nina machache ya kukwambia. Nikimkumbukaga tu babako na nibidi nije sehemu hii, maana kumbukumbu zetu zote ziko mahali hapa. Ila mwanangu, nataka nikwambie hivi, mimi muda wangu wa kuishi naona umekwisha kabisa. Na unakumbuka kuwa nilikwambia babako alikufa, lakini sio hivyo. Babako aliuawa, na aliuawa na wanakijiji wa himaya hii.
Ni nani hao waliothubutu kumuua babangu?
Usijali mwanangu, wakati ukifika utawajua.
Sawa.
Malkia wangu mtukufu, unafikiria nini?
Samahani mtabiri, nimekuita hapa. Nadhani hata wewe unatambua kama mamangu ashafariki.
Ndiyo, mama yako alikufa, lakini tumeshaustiri mwili wake tayari, na kwa sasa wewe ndio mfalme wa himaya hii.
Hivi mtabiri, mamangu alikuwa na uhusiano gani na wachawi?
Swali gumu mwanangu. Hata mimi sifahamu uhusiano wa mama yako na wachawi, lakini mama yako alitaka kuunganisha ufalme huu na ufalme wa wachawi. Ni kinyume, haipaswi kufanya hivyo.
Na hichi ni kitu gani?
Hiyo ni hilizi ya wachawi, inawakinga na watu wabaya. Umeipata wapi?
Nimeipata katika vitu vya thamani vya mamangu.
Hapana, mama yako na wachawi. Sawa. Mimi nafikiri kwa sasa muda umekwisha kuketi hapa. Tuelekee katika himaya, lakini kwa siku nyingine nitakufafanulia zaidi kuhusiana na mama yako.
Sawa.
Mtabiri, kwa nini umenileta huku?
Haya maji ni maji yenye kimo kirefu, lakini urefu wake hauwezi kudhibiti umauti wake. Jua litakapokuwa kali, nayo yatanyauka na kukauka kabisa. Tazama kila kitu, mazingira ndiyo ufahari wetu. Himaya yetu imebeba miongoni mwa hazina zetu. Malkia, ni vipi kama ukagundua kuwa wewe ndiyo chanzo cha wenzako kukauka shambani?
Kivipi mtabiri, mbona sikuelewi?
Utaelewa Malkia, siku za usoni zinakuja, lakini niliona utabiri. Utabiri kuhusiana na kesho yako.
Kesho yangu?
Ndiyo, nimekuona ukiwa unakufa.
Hapana mtabiri, kwa nini mimi nife?
Ni hila za watu wabaya ndizo zinakufanya wewe ufe.
Lakini mimi sijawakosea.
Natambua hilo, lakini hata uishi vipi, damu yako ni suluhisho la sisi sote kupona.
Unamaanisha nikifa mimi watu wote watapona? Na mwanangu je? Tafadhali mtabiri, naomba mwanangu abaki.
Sijaona chochote kuhusu mwanao Moana.
Tafadhali mtabiri, naomba tu mwanangu abaki hai.
Moana atabaki. Tafadhali naomba ufanye haraka haraka sana kabla mambo hayajaharibika, kwa sababu kuna mtu akikalia hicho kiti Uganilale itamwaga damu.
Huyo mtu ni nani mtabiri?
Samahani Malkia, siwezi kufanya hivyo.
Sawa, nitafanya kama ulivyosema.
Mimi kama malkia wenu nimewaiteni hapa. Mamangu kabla hajafariki aliniambia nijitenge na wanaume. Mamangu kwa sababu aliuawa na wanaume, ndio maana nimewaiteni nyie hapa. Nadhani na nyie mnatambua kifo cha mamangu. Sasa nimewaita kwa ajili ya mambo haya matatu na mnatakiwa myaweke kichwani zaidi. Hayo mambo makuu matatu. La kwanza, sitaki kumwona binti yoyote anaolewa na kijana yoyote anayetoka katika himaya hii. Na la pili, mfuate taratibu zote alizoziacha mama yangu. Na la tatu, kama kuna mchawi yoyote naomba aje hapa, maana haina shida ya kujificha tena, maana huu ni ufalme mpya tena umetokea.
Malkia, huoni kama unavunja miko na taratibu katika himaya hii? Na unaruhusu vipi wachawi kuingia katika himaya hii?
Binti, unathubutuje kupinga kauli yangu?
Unathubutuje kupinga kauli yangu?
Ah, kumbe na wewe unajaribu kupinga utawala wangu.
Kumbe na wewe unajaribu kupinga utawala wangu.
Ah,
Ndiyo. Sawa,
Nisamehe Malkia wangu, mimi sipingani na kauli zako kabisa Malkia, naomba unisamehe.
nimekusamehe, lakini kauli nikija nikasikia kwa mtu yoyote tena, nitakachomfanya atasahau kama yeye ni wa himaya hii.
Asante Malkia.
Yaani kimesimama. Yaani
Au wewe mwenyewe mnakionaje? Kwanza kinajisikia wakati hata hakijakabidhiwa.
Malkia mwenyewe unamweka hapa anajaa ati Malkia.
Kinaongea ongea tu. Kwanza kanikera alivyokupigisha magoti.
Yaani hata ndo basi nimetia amri jamani. Mimi nilitamani nende nikamfinye.
Na
Wewe tena.
Mimi mwenyewe nilitamani nende nikamtandike makofi.
Kubebelea hivi.
usiniambie.
Acha basi.
Atajijua.
Acha shoga yangu. Basi Malkia nikawata mimi mnaniona?
Ila kweli.
Wewe ndo unafaa. Wewe ndo unafaa kwa malkia.
Kwanza au tu.
Wewe tena. Hilo ndugu yangu wangu.
Basi bwana, si tuondokeni zetu. Kwani sisi tunaenda kuteka maji au?
Ndio, twendeni.
Twendeni.
Mavumba, mama yangu alifunga katika magereza ya kifo. Mimi leo nimekuachia. Nina swali moja nataka nikuulize. Nadhani wewe unatambua nani aliyemuua mama yangu.
Malkia, mimi sijui chochote kuhusu kifo cha Malkia ambaye alikuwa mama yako, na nilifungwa tu katika magereza kwa sababu ya tuhuma za kusingiziwa kumuua Malkia. La hasha, sio mimi.
Kwa hiyo nataka uniambie ni nani aliyemuua mama yangu.
Sijui.
Unataka useme mimi nakusingizia?
Sijui lolote Malkia.
Nitakurudisha katika magereza ya kifo endapo hutasema ukweli. Tena nitakuua.
Malkia, tusifike huko. Kwa nini uanze kuhangaika na mambo ambayo yako wazi? Nitakwambia Malkia wangu. Mimi nahisi watu waliomuua mama yako ni watu wanaotoka katika ufalme jirani, kwa sababu alitaka kuunganisha ufalme wetu na ufalme wao na kagaili. Nahisi hao ndio wamehusika sana.
Sawa, nimekuelewa. Lakini utaendelea kukaa katika magereza ya kifo kwa sababu bado sijakuamini. Nitafuatilia kadri ninavyoweza mpaka nitapata ushahidi. Endapo nitatambua wewe ndio uliohusika katika kifo cha mamangu, nitakuua.
Sawa Malkia.
Sawa, nimekuelewa. Lakini nakutilia mashaka kwako.
Hapana, usiwe na mashaka juu yangu Malkia.